Sijui cha kufanya, lakini mimi na imani yule ni mtu mzima, atarudi tu dadangu.
Mdogo wangu, muda unazidi kwenda, bado hatujajua alipo, na ndo unajua kaka ndo kila kitu kwetu.
Dada, basi naomba nyamaza, maana mwenyewe ananitia unyonge. Sipendi kukuona ukiwa katika hali kama hii. Twende ndani.
NDONDOCHA wa Kibuyu ana huruma huyo.
Tembeza Nairobi we Tanzania we. Mbona kama sielewi elewi hivi eh? Kitu gani tena hicho? Kwangu lamba. Haya wakuu, karibuni. Naona mmekuja kunitembelea. Karibuni wakubwa.
Tumekuja kwako ile ahadi yetu, ile ahadi yetu. Maana mpaka sasa hujaweza kuitekeleza. Hivyo basi, fanya haraka, fanya haraka kutekeleza ile ahadi yetu, kutekeleza ile ahadi yetu.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Hivi haya matatizo jamani magumu kama kitenesi. Ah. Ha, naomba yaishe tu. We Zainabu we kantembeza Nairobi, Tanzania we Zainabu.
Hao binadamu wamejawa na roho za kinyama, matendo yao mbali, vitendo vyao mbali,
Mambo.
Poa mzima.
Sawa, vipi tunaweza tukapiga hata picha?
Sawa.
Fine. Sawa, mpendeza. Unaitwa nani?
Faima.
Faima. Jina zuri. Ah, mimi hapa ni mtoto wa mzee Kibuyu. Yaani mimi Kibuyu mjomba wangu.
Aha, wewe paje mabonge bonge.
Unamjua? Safi. Sasa mimi nimetoka zangu mjini, mimi nasoma chuo mimi.
Oh.
Mimi nasoma chuo. Ukisikia posta magorofa marefu. Pembeni bahari, hapa bahari, hapa magorofa marefu. Mimi ndo hapa nasoma mimi.
Ah. Mwenyewe natamani nifike huko.
Hongera, unaonaga kwenye video?
Eh.
Sawa. Sasa nani Faima? Wakati natoka hivi, mimi natoka hivi, nipo kuangalia, nikaona kabisa kama mwili kako wewe mwembamba na mimi mwembamba. Kwa hiyo tukiungana mimi na wewe, yani ukaingia kwenye mwili wangu afu mimi nikaingia kwenye mwili wako. Tunakuwa mwili huu.
na tuwezi kupota njia. Kila siku tunagombana, maubaya kuwana wana.
Shikamoo shangazi.
Marahaba.
Kabwela yuko wapi? Yuko huko nyuma anacheza au? Maana simuoni hapa.
Kwani umwezi kukwambia kama Kabwela kaenda mjini?
Hivi wewe Kabwela mbona umemganda sana? Una shida naye gani? Uko mjini anaenda kwa nani? Hauna ndugu mjini. Toka lini wewe ukawa na ndugu mjini? Nimeishi na mume wangu miaka yote. Sijawahi kusikia una ndugu mjini. Haya, kaenda kwa nani uko mjini?
Kwanza mtoto koma. Tena ukome. Mimi sio mtoto mwenzio. Hivi kwenu hakuna wakubwa wewe? Eh? Hakuna wakubwa? Sasa sikiza nikwambie. Kabwela mimi ni mjukuu wangu na hapa hatotoka.
Unaniwekea sheria kwa mtoto wangu mimi. Afu unaniambia koma. Kweli? Mimi ninachohitaji ni mwanangu. Au wewe una plani wewe na huyo mtoto wako wa kumla nyama mtoto wangu, si ndio?
Hivyo mtoto, kichwani kwako hakuna akili timamu eh? Ni mle nyama hivi unajua uchawi wewe? Eh? Unajua uchawi upoje? Uchawi una rangi gani kwanza? Nikuulize. Uenda mwenzangu labda konki. Uchawi una rangi gani? Sasa sikiza nikwambie. We mtoto, Tena shika adabu yako.
Tunakuwa mwili mmoja mimi na wewe.
Kweli.
Kweli. Kwa hiyo nikasema niwaambie Faima kwamba mimi na wewe tukiungana tunakuwa mwili mmoja.
Basi sawa. Sawa, haina shida.
Nafurahi kusikia hivyo. Nafurahi kusikia wewe ni mzuri sana.
Kweli. Mimi pia nimefurahi kwanza kukutana na yeye, kijana mmoja ni smart hivi, yani kama HB and some boy.
Mimi?
Eh.
Safi, hata mama alishawahi kuniambia. Sasa mimi nikasema kabla sijaenda nyumbani tukakae mbali kidogo mimi na wewe na nguo zetu.
Sio leo bwana, tafuta hata siku nyingine, yani siku nzuri kwa sababu leo na mambo mengi kidogo.
Basi kwa kuwa haiwezekani, basi hata mimi nikukisi tu ili nijue kabisa kesho na kesho kutwa mimi na Faima tutakaa mbali na nguo zetu.
Basi sawa, kama kesi sawa, nakubali.
Kweli.
Pumbavu sana wewe. Unataka kuleta mambo ya kipumbavu hapa kijijini?
Mzee wangu, nisamee mimi, nisamee mzee wangu. Mzee wangu, mimi nimetoka zangu mjini, nasoma mimi, mama ananitegemea mzee wangu.
Kumaanisha nini kwanza hapa ndani ya kijiji?
Mzee wangu, mbona bwana nijakopa mzee wangu, nisamee mimi. Yaani kikuangalia sura yako kama masharafu. Yaani unapendeza kabisa mzee wangu, kipaka umepaka na shedo.
Unataka kuniletea mambo ya ukwiru?
Haukuwa wewe.
Shenzi, mbwa mkubwa wewe.
Mzee wangu, mimi na simu mbili hizi.
Simu hizi za nini? Au na hizi simu na zenyewe zina ukwiru?
Kama vipi, chukua simu moja basi.
Sogea!
Usifanye kisura cha ugwadu ukaona kulembe ngwangwa. Si unanielewa?
Sikiliza nikwambie shangazi, yule si mtoto wako na watoto wako wote umemaliza kutoa kafara. Kama katika plani yako ni kutoa mtoto wangu kafara, hiyo mama umechamba. Sijui unanielewa? Yaani hapo sema umechamba kwa mtoto wangu atolewi kafara.
Mtoto koma. Tena ukome. Naomba usinifunulie domo lako kama shimo la choo. Mimi nilikuwa basi na watoto. Eh? Hao watoto walikufa uliwazaa wewe? Huyo unaoishi nao umemzaa wewe? Kiangalie kwanza kikomwe katunda ubuyu.
Nataka mtoto wangu, ndio kilichonileta hapa. Ni mtoto wangu.
Hivi mtoto ipoje? Eh? Wewe upoje? Sasa sikiza nikwambie. Yule ni damu ya mwanangu. Si unanielewa? Na mimi ni bibi yake. Hapa atotoka.
Kama unataka kutoa kafara mjukuu wako, huyo atakutokea puani.
Hivi kitoto kijeuri eh? Kiangalie miguu yake kile na mbele kaki kinarudi nyuma. Amekaa tu domo bwabaje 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 bwabaje, angalia domo kafuniko la choo. Kwanza mwanangu kampata wapi mtoto, kamtolea wapi? Mwanamke gani huyo? Kwanza una bahati mwanangu kakustili tu, una uzuri wote. Shenzi mmoja wewe. Kwanza kasheni alibia siku bondi zangu ndani mimi.
Kwetu live moja weso kama kwa video. Oh, itakuwa ngumu jana kuibadili kwa leo. Kwetu uwe tajiri au masikini, hakuna atakaye kusujudia, ila tambua kishafika kwetu wache utundu. Hao binadamu wamejawa na roho za kinyama, matendo yao mbali, vitendo vyao mbali. Tunaishi nao hivyo hivyo, tumekosa la kufanya. Ukiyatimba ulali, siku kucha madhohari. NDONDOCHA wa kibuyu ana huruma huyo.
Umekoseka na njia ilopitwa si sahihi, si sahihi.
Nini tatizo? Mbona umekaa hapa unalia peke yako?
Mtoto wangu jamani.
Mtoto wako?
Mtoto wangu.
Najati, sio kama hivyo, usilie bwana. Uko katika hali ya huzuni, unatuhuzunisha na sisi.
Mtoto wangu jamani.
Unalialia nini? Kuna msiba nini? Kama kuna msiba uniambie nije kula mchele, lakini sitaki uji.
Mmoja mmoja tu jamani, napata wapi mwingine?
Usilie. Hupaswi kulia.
Naumia mimi jamani. Naumia mwanangu mimi.
Tosha Najati, nyamaza. Nakuomba usilie, nakuomba usilie, nyamaza basi.
Hi, unalia kaa chura. We vipi?
Basi nyanyuka twende nyumbani.
Nilikuwa nakutafuta kweli wewe. Sogea hapa, unaogopa ogopa. Leo kazi unayo wewe. Kwa nini umemkamata mjomba wangu?
Mkuu, ulitoa maagizo nilete mtu na mtu mwenyewe ndio yule nimempata, nimemhifadhi vizuri sana. Nina mpango nikuletee mkuu.
Usiniambie habari zako hizo. Wewe umemkamata mjomba wangu, yule ni mtoto wa dada yangu, sijui unanielewa?
Hey. Sasa mkuu, ulisema ndugu zako wote ulishawatafuna nyama, ulishawala wote, na huyo mtoto wa dada yako mkuu anatoka wapi?
Haya maisha, maisha gani yanatufanya tuishi kama mashetani kwenye kijiji chetu chenye amani? Ona inaumiza, yalimesha ukuruni, amerudi tena leo. Imekuwa ngumu kubadili matokeo. Kwetu live mauchawisu kama kwa video. Oh, itakuwa ngumu jana kuibadili kwa leo. Kwetu uwe tajiri au masikini, hakuna atakaye kusujudia, ila tambua ukishafika kwetu wache utundu. Au binadamu wamejawa na roho za kinyama, matendo yao mbali, vitendo vyao mbali. Tunaishi nao hivyo hivyo, tumekosa la kufanya. Ukiyatimba ulali, siku kucha madhohari. NDONDOCHA wa kibuyu ana huruma huyo. NDONDOCHA wa kibuyu ana huruma huyo. Nahisi ustaarabu umekoseka na njia ilopitwa si sahihi.